Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV? This is Njaro TV, wakali wa updates. All in all, mimi naitwa Gachuda 99, wengi wao wamezoea kuniita Icon. This is an exclusive interview kutoka pande hizi za Netherlands hapa mjini Argentina. Leo hii katika The Night Dadas Party tumevamia, tumepata exclusive moja na tunaenda kukuonyesha ni nani yuko mbele ya kamera, nani anaongea juu yetu, nani anafanya maandamisho katika night party hii ya Dadas. Eh bwana, mambo vipi?
Poa, mambo?
Mzima kabisa.
Niko poa.
Hawa jamaa wanataka kukujua wewe ni nani.
Okay, mi naitwa Mamito, jina la kutafutia ugali Kidawa. Wengi wananijua kama Kidawa wa Fagio series ama Kidawa wa Tin White, Kidawa wa Steve Mweusi hivyo.
Okay, huyu anaitwa Kidawa ambaye amejikita sana kwenye upande wa comedian. Alikuwa ni msanii wa Tin White. Tunataka kujua sababu ya yeye kuondoka kwa Tin White ni ipi? Kanas. Nataka kujua sababu iliyokufanya ukimbie kwa Tin White ni nini?
No, actually mi sijaondoka kwa Tin White like tuna ugomvi ama nini, no. Ni kazi, unajua kazi ya sanaa haichagui. Sijui unaelewa? Kazi ya sanaa unafanya popote. Yes. Sanaa unafanya popote. So, mimi kwa Tin White sijaondoka, ila niko kwa Steve Mweusi tunafanya kazi. Sijui unanielewa? But anytime, any day, Tin White akitaka tufanye kazi nyingine tunafanya, kwa sababu is like a brother to me, ni familia pia kwangu. So mi sio kama nimeondoka.
Kuna sababu yoyote ambayo huenda ikawa Tin White alikuwa akulipi vizuri au uliamua kujiongeza, labda umechoka kuonekana sana kwenye TV ukaamua uonekane sana mtandaoni? Kipi ni sahihi, kwamba mtandaoni kwa sasa kuna upepo au kwenye TV ndio kuna upepo?
No. Kama nilivyosema awali, mimi ni msanii na msanii yoyote kufanya kazi sehemu yoyote as long as ni sanaa kama zilivyo sanaa zingine ni kitu cha kawaida. Yeah, that's why nimetoka kwa Tin White nimeenda kwa Steve. Vile vile Steve aliniona kwa Tin White. Sijui unanielewa? So siwezi nikasema siwezi kufanya kazi na Tin White tena au nimeondoka kwa sababu anilipi vizuri. No. Like I told you, anytime any day Tin White akitaka tufanye kazi tena tunafanya. Yes.
Okay, sasa tunataka kujua saizi tasnia sana ya bongo ya comedy ipo sana on fire na upepo umechangamka sana kwa watu wa comedy. Una mpango wa kuanzisha upande wa taasisi yako, yani kwamba ni production yako, au utabaki kuwa kwa Steve Mweusi uendelee kuwa unafanya chini yake?
No, hiyo mipango sijui niwekaje. I can say ipo but no. Sijui unanielewa, kila kitu ni kujipanga. Yes. Na it's not like niko chini ya mtu, no. Tunafanya kazi. Na hiyo mipango ipo, kikubwa ni kumuomba Mungu tu.
Dada yetu hapa kati tumesikia kuna upepo moja mbili tatu kwamba kuna mbaba amekuficha sehemu. Unaweza ukatufafanulia kidogo?
No, sio kweli, sijafichwa na mtu yoyote. All I'm doing is my work. Nipo kazini, ukiniona sipo mtaani nipo kazini. Yes.
Kabisa kabisa.
Aha.
Sasa nataka kujua kwamba kwa nini uko peke yako leo hii katika The Night Dadas Party?
No.
Sababu ya kufanya uje mwenyewe ni nini?
I'm not alone.
Sure.
Someone.
Kabisa. Tunaweza tukamjua kidogo?
Ah?
Tunaweza tukamjua kidogo?
No. Private life yangu sipendi kuweka public.
Na yeye ni msanii ama sio msanii?
No, yeye sio msanii.
Kabisa. Okay, kwa kumalizia tunataka kujua kwamba kitu gani tutegemee, mashabiki wategemee nini kutoka kwako? Vipi ambavyo vitakuja, creation ipi ambayo utafanya, new generation kwa sasa kwenye comedy wako on fire, ukiwa kama wewe ni msanii wa comedian, tutegemee nini makubwa kwenye hii tasnia ya comedian kwa sasa?
Kikweli mashabiki zangu wategemee vingi vikubwa sana kutoka kwangu, kwa sababu the way wanani appreciate, wananipa moyo wa kuendelea kupambana na kufanya vitu vikubwa zaidi. So mi naomba waendelee kutegemea vikubwa zaidi na zaidi kutoka kwangu.
Kabisa. Hilo ndio jambo la mwisho.
La mwisho, mi namshukuru Mungu up to now. Kuna malengo yangu fulani nimeafikia kwa sababu ya kazi yangu hii ya sanaa. So namshukuru Mungu sana. I hope nitaendelea kufikia hayo malengo zaidi na zaidi.
Okay, huyu alikuwa ni Big Dawa ambaye alikuwa ni msanii wa Tin White ila kwa sasa amehamia kwa Steve Mweusi na ni msanii wa comedy yani ambaye kwa sasa anasumbua sana huko mjini YouTube. Mimi naitwa Gachuda 99, wengi wao wamezoea kuniita.